Kwa haraka sana nataka nifundishe somo
Just really quick, I want to teach something
ambalo najua wengi hatujawahi sikia.
that a lot of us have maybe have not heard.
How to be an agent of change.
Kukuwa mtu mwenye anafanya change.
Kuwa wakala wa mabadiliko au agent wa changement.
To be the agent of change.
Nawezaje kuwa agent wa changement maisha?
How do I be the agent or something who causes change?
Jana nilikuwa nafundisha nikasema
Yesterday I was teaching, I said
Mungu alituumba kwa ajili ya sababu fulani.
that God made us for a purpose.
As long as we continue living,
Gisi tuko naishi,
there is a reason why God still allows us to live.
kuko kitu kia Mungu, ni sababu kwa juu Mungu anatuitikia tuishi.
You see, as long as you still have your phone,
Gisi ukingaliki na phone yako,
this phone will continue doing the reason why it was created.
hii phone itaendelea kufanya kitu kingine likitumikiwa.
Hii simu as long haijalishi umekaa nayo muda gani,
This phone does not matter how long you've had it.
as long as bado inatumika vizuri,
Lakini if it's still working well, it's going to continue calling.
itaendelea kuita, itaendelea kupokea messages, WhatsApp itakuwa inatumika, Facebook itakuwa inatumika, programu zote kwenye hii simu zitaendelea kutumika as long as hii simu inaishi.
It's going to continue receiving messages. WhatsApp will still be working. Facebook will still be working. All the programs will still continue working as long as the phone is still well.
Hiyo pia inamaanisha
This also means
as long as tunaendelea kuishi,
that as long as you're still alive,
sababu iliyosababisha Mungu atuumbe itaendelea kuwa ndani yetu.
the purpose that Jesus has made you for will also be inside of you.
Hiyo pia inamaanisha kama Mungu alikuumba kuwa wakala wa mabadiliko,
This also means that when God has created you to be an agent of change,
that means as long as you are living,
inamaanisha gisi kingaliki na pumua,
you can cause that change anytime in your life.
hiyo kitu kingaliki ndani yako, kingaliki na kifanyia kazi.
You can cause changes in your family, in your society, in your country at any time as long as you are living.
Uko na ability ya kufanya changement mu community wala mu familia yako.
So my message is how to be an agent of change in life.
So message yangu ni sababu kukuwa mtu gani wa changement.
How to be an agent of change in life.
Mtu gani ndio agent wa changement?
And the objective of this message are three.
Hii message kuna vitu vitatu.
Objective number one, to understand what is the meaning of an agent of change.
Ya kwanza, kuelewa kama mtu gani ndio mtu anapaswa kuwa mtu wa changement.
Number two, what can I do to be an agent of change?
Ya pili, kitu gani ndio kinaweza kufanya ni kwa sababu mtu wa hivyo.
Number three, what are the secrets to maintain the life of an agent of change?
Ya tatu, siri gani ndio napaswa nikuwe nazo kukuwa mtu wa hivyo.
And I'm going to read from Genesis 37,
Then naenda kusoma
37 verse 5 to 7. Genesis 37, 5 to 7.
Mwanzo 13 na 7,
37, verse 5 to 7.
5 ku 7.
Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi wa 7. Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi wa 7. Hiyo ni habari ya Yusufu.
This is the word of Joseph.
The Bible says, and Joseph had a dream. And when he told it to his brothers, they hated him all the more. He said to them, listen to this dream I had. We were binding sheaves of grain out in the field when suddenly my sheaf rose and stood upright, while your sheaves gathered around mine and bowed down to it. His brother said to him, do you intend to reign over us? Will you actually rule over us? And they hated him all the more because of his dream that he had. Then he had another dream, and he told it to his brothers. Listen, he said, I had another dream, and this time the sun and the moon and 11 stars were bowing down to me. When he told this to his brothers, his father, and to his father, his father rebuked him. What is this dream that you have had? Will I and your mom and your brothers actually come and bow before you? His brothers were jealous of him, but his father kept that dream. Amen. I know we all know the story of Joseph.
Najua tunajua story ya Joseph,
I want to paraphrase it a little bit.
lakini napenda niwaambie tena kidogo.
And I want you please to pay attention to this message,
Napenda usikie maini kwa hii story.
because we all need to understand the how to be an agent of change.
Lakini kwa juu sisi tunapaswa kujua kisikana kuwa mtu ya changement.
Joseph was a guy who had dreams.
Joseph alikuwa mtu anakuwa na lota.
And because of his dreams, his brothers hated him.
Kwa juu ya mandoto zake, ba kakake bali muchukia.
People that were supposed to support him,
Batu walikuwa kumsupport.
after sharing the dream,
Lakini kisa
happened to be the first one to become his enemy.
alichangia nabo maono yake bakamchukia.
But because of this dream,
Lakini kwa juu ya mandoto zake
Joseph happened to be thrown in the pit.
Joseph alitupiwa mshimo.
And after that, they sold him to slavery.
Kwa juu hapo tena bakamtupa bakamuzisha kubutumwa.
And there, he happened to become an agent of change.
Na hapo alikuwa agent wa changement.
Because there came a problem in Egypt when he was in Egypt.
Kwa juu pale kulikuwa problem ya Egypt, ilikuwa tu pale pale Egypt.
The first problem was that Pharaoh had a dream and there was no one to interpret the dream.
Ya kwanza problem ilikuwa Farao alikuwa na ndoto yenyewe mtu asikuelewa.
And the only person who had the solution to the dream was Joseph.
Na mtu mmoja alikuwa tuna ile solution ya hiyo ndoto ilikuwa Joseph.
Because the agent of change are those who always have solution to problems.
Kwa juu mtu mwenye anachokuwa agent wa changement anakuwa mtu mwenye anakuwa iko na masolution kwa probleme.
Number two, there came another problem in Egypt.
Ya pili, kulikuwa ingine shida mu Egypt.
There is going to be 7 years of abundance and 7 years of famine.
Kutakuwa miaka 7 ya vyakula ya mingi na kusema kwenye hakuna chakula.
Ya vyakula vya mingi. Sasa, they needed someone who understands how to manage food,
Kulihitaji mtu anafisha kuwasaidia ku manage food.
how to manage resources.
Ku manage vitu bako navyo.
So the time they will be in 7 years of abundance,
So mwiyo sanye mu miaka 7 bako na chakula ya mingi.
they will have someone who will manage very well the resources so that during the 7 years of famine,
Kulikuwa kuchukua mtu mwenye anajua kumanage chakula kwa juu hiyo miaka 7 yenyewe bana chakula, batakuwa na chakula.
they will have more than enough.
Batakuwa na chakula.
And Joseph again became the agent of change
And Joseph tena alikuwa agent wa changement.
by providing solution.
Alipatia solution.
The second story is the story of Nehemiah in the book of Nehemiah chapter 1 verse 1 to 5.
Ya story ya pili ni ya Yeremia.
Nehemiah chapter 1 verse 1 to 5.
Yeremia chapter ya kwanza mpaka ya 5.
The walls of the city that surrounded the city of Nehemiah was broken.
Ile kizunguruko ile nani mabriki ilikuwa zunguruka pale ile city yao ilivunjika.
Tuseme lupango ya ile munji ya kwabo na Nehemia ilikuwa imevunjika na kulikuwa hakuna mtu wa kwenda kujenga ile kuta yenyewe ilikuwa imevunjika.
And there was nobody else who was able to build the borders or the boundaries or the wall that was supposed to protect the city.
Nehemiah aka stand up
And Nehemiah stood up and he said, I'm going to rebuild this.
kwenda kuijenga kama vile agent wa change.
As the agent of change he was.
Sasa kwa haraka sana, who is an agent of change?
Well, just real quick, I'm gonna say who's the agent of change.
Number one, an agent of change is a person who solves problems.
Ya kwanza. Ya kwanza ni ya agent wa changement, ni mtu anakuwa na solution kwa probleme.
In a family, who is an agent of change
Mu familia sasa mtu yuko agent wa changement
is a person who is solution oriented whenever they come.
ni mtu mwenye anajali kukuwa na masolution na probleme kikuya.
Agent wa changement mukila famille, mukila communauté, mukila société,
In every single community, every single family,
anakuwaka ni mtu mwenye analetaka masolution ya matatizo.
it's somebody who brings solutions to problems.
Alafu muone gisi Mungu anakuwaka.
And look how God is.
Mungu anahakikisha mukila familia kuko Yusufu wa familia.
And God always makes sure within those families, there's always Yusuf in those families.
Yusufu wa kila familia ni mtu wa aina gani kwenye familia?
And in every family, what kind of person is the Yusuf of that family?
Ni yule mtu ambaye Mungu atatumikisha kuinua familia nzima.
Is that person God will use to raise up the entire family.
Lakini kinachosikitisha leo, wale ambao walitakiwa kuwa mayusufu wa familia nyingi
But today, what's sad in my heart, the people who were supposed to be Joseph of the families,
walichanganyikiwa wa kujua nini cha kufanya.
they went crazy and they didn't know what to do.
Kama matokeo yake hizo familia zinaangamia.
What happened? Those families are going down.
Mkiangalia historia ya Yusufu
If you guys look at the story of Yusuf, the thing that came forward, this Joseph
vyenye vilitokeaka huko mbele, huyu Yusufu ndo alikuja sasa kuwa waziri mkuu wa Egypt
was the person who came a leader of Egypt.
na akawa msaada kwa ndugu zake ambao walikuwa wanatafuta kumuua.
And he was the help of his siblings who were supposed to kill him.
Swali ni hivi, wangapi wetu tumeua wa Yusufu wetu kwenye familia?
The question is, how many of us have killed our Josephs in our family?
Naomba leo kama makini usikilize.
I want you to listen carefully.
Inawezekana wewe ndo mtu wa kwanza kwenye familia yenu yote kuja Marekani.
It's like it may be that you're the first person in your family to come to America.
Familia yote inakutegemea.
Your whole family is depending on you.
Inategemea wewe, familia nzima wewe ndo unapata pesa.
The whole family is depending that you're the one who has money.
Inawezekana ndo wewe mtu wa kwanza kusoma kwenye familia.
It is possible that you're the first person in your family to have education.
Inawezekana wewe ndo una kazi nzuri kati ya watu wote.
Maybe you're the first person in your family to have a good job.
Inabidi ujue wakati wowote wewe ndo una nafasi ya juu zaidi kwenye familia kwamba wewe ndo Musa au Yusufu wa familia.
You need to understand that all times that in your family, you're the Moses and you're the agent of change. You're like Joseph.
Kwa sababu agent of change ni wale watu ambao ndio wanatatua matatizo yote yanayojitokeza kwenye familia.
Because the agent of change, it's somebody who's able to decipher or make a solution for all problems.
Kitu cha pili,
The second thing,
who is an agent of change?
nani ndio agent wa change?
Ni ule mtu mwenye anafanya masacrifice yenye itasaidia watu wa mingi bainuke.
Ni mtu anajitosha kusaidia wengine bainu. It's people who sacrifice themselves to go up, for others to go up.
Agent of change are people who sacrifice a lot for others to rise. Amen.
Amen.
Agent of change.
Ni mtu ni kwa changement.
There are people who will act like bridges for other people to cross over.
Kuko watu leo wanajitia katikati kusaidia wengine watu wavuke.
Maisha hii yetu ya mafamilia, wandugu yangu,
In this life, in our families,
msipoelewa kwamba il faut kila familia kuwe na ba Yusufu.
if you don't understand that in every family there needs to be a Joseph.
Mu batoto yako kama hakuna mwenye utaandaa aje kuwa Yusufu.
In your kids, when there's somebody who's not, or you're not preparing somebody to be the Joseph, people in my family to rise.
Swali ni hii, matatizo yenye uko mfamilia yako,
The question is, the kind of problems that are in your family,
wewe uko na kamata decision gani?
what kind of decisions are you taking or you making?
Usitafute kaka yako ndo afanye hiyo kitu.
Do not search for your brother to come and find the solutions for you.
Jipange wewe uwe Musa wa familia.
You need to stand and plan so that you're the Moses of the family.
Jipange wewe uwe Yusufu wa familia.
You need to be the Joseph of your family.
Maana agent of change
Because the agents of change
are those people who decide to take the sacrifices on other level.
ni watu wanajitosha kwa watu wengine.
Ile mageneration inayokuja ije isihangaike.
So the generations that come afterward will not suffer.
Kitu cha tatu, agent of change ni mtu wa aina gani?
The third thing, what kind of person is an agent of change?
Is any person who doesn't settle for less things.
Ni mtu ni ajitii wala tu haiko sawa pia vya probleme wala vya law.
Ya kidogo. Ni mtu mwenye ariziki na vitu vidogo vidogo.
It's somebody who's not satisfied by little things.
Na ni mtu mwenye anakuaka na tamani vitu vikubwa tu mu maisha yake.
And it's somebody who wants and wishes for bigger things.
Unajua kuna kijana aliwahi niuliza,
There's this young person who asked me,
kwa nini mchungaji wewe masomo uchoki?
he said, why are you, the preacher, the servant of God, you're not tired of school?
Unasoma unapata masters mpaka unaenda PhD.
You're studying, you're studying, you go to your master's and your PhD.
Niambie jibu yangu.
I said, you want to know my answer?
Mie wakati niko nasoma mabiografia ya watu wa mingi,
When I am reading the biographies of other people,
naona huyu anaitwa daktari, huyu anaitwa hivi.
I read doctor. And I thought they have these titles.
Niliamuaka mu maisha yangu na mimi
And I said and I decided that in my life, I want to be called a doctor.
nataka niwe naitwa daktari, nataka niwe naitwa president.
I want to be called president.
Yaani mkifungua moyo wangu mkaona vitu vyenye mimi nakuwa natamani niwe,
If you guys open up my heart and see what I want,
wengi wenu mtasema nimechanganyikiwa.
you guys will call me crazy and call me stupid.
Kwa sababu mpaka hivi naamini na mimi nitakuwa president wa Kongo.
Even until today, I believe that I'll be the president of Congo.
Ngoja nipigie kwa makofi mwenyewe.
I need you guys to clap for me. I need to clap for myself.
Sema amen.
Amen.
Kuna siku nitakuja kuhubiri mwi kanisa
There is days I'm going to come preach in this church as a minister from Congo.
kama vile ministre kutoka Kongo. Sema amen.
Say amen.
We ndoto zako ni nini?
You, what are your dreams?
Swali ni hivi.
The question is,
Wewe unajiona kuwa wapi in the next 10 years?
where do you see yourself or you envision yourself in the next 10 years?
Number 4, agent of change
Na ya kiaine ni hii.
have a dream of who to come in the future.
Bako na vision yenyewe mtu anatokea mu future.
Agent wa mabadiliko ni ule mtu mwenye anataka kuwa vitu vikubwa baada ya miaka 5, baada ya miaka 10.
The person who is going to be an agent of change is somebody who has a vision for themselves in 5, 10 years.
Wangapi mmeelewa nini maana ya agent of change?
How many of you guys are understanding what agent of change means?
So if you want to be an agent of change in your church,
Kama unapenda kuwa agent wa changement mu kanisa yenu.
amen, who is an agent of change?
Amen. Who nani agent wa change?
A person who is not happy with the bad thing that are happening in his life, in the life of family and society.
Mtu mwenyewe ana furaha kujua vya ambavyo kufanyika mu maisha yake, kwa maisha ya familia na maisha ya community yake.
Ndugu yangu, kama uchukii magumu yenye uko unaona mfamilia, usiangalie.
If you don't hate the struggles that your family is going through, yesterday I told you,
Jana niliwaambia hivi, kama wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kusababisha mabadiliko katika familia yenu,
if you're going to be the first person to cause change in your families,
jaribu kuassess maisha ya baba yako na mama yako.
you need to take an assessment of your family's life, your mom and your father.
Jaribu kutathmini, unawaza ni kwa nini baba yako na mama yako hawakufanikiwa. Jaribu kutathmini.
Try to decipher and try to dissect why are these people struggling, my mother and father, my wife.
Swali ni hivi, vitu ambavyo sio vizuri katika maisha ya wazazi wako usivibebe mu maisha yako.
The question is, that things that are not good in your family, you should not carry it.
Ndio mwanzo wa kuwa agent of change.
That is the beginning of being an agent of change.
Kwa sababu vijana walio wengi huwa wanashindwa kuwa mtu tofauti
Because many youths, they cannot be a different person.
kwa sababu anawaza jinsi baba yake alikuwa anamtreat mama yake ndivyo mwanaume anatakiwa kuwa.
Because they're thinking that the way my father treated my mother is how a man should be.
Agent of change ni mtu ambaye anaamua kufanya vitu tofauti.
The agent of change is somebody who does things differently.
Sasa nawezaje kuwa wakala wa mabadiliko?
So how do I be an agent of change?
Amen.
Amen.
Ni vitu gani ninavyotakiwa kufanya ili nisababishe mabadiliko?
What kind of things do I need to be doing so I can cause change?
Hiyo ndio swali nataka nijibie.
So that's the question I want to answer.
How do I be an agent of change?
The kwaje agent wa changement?
Kitu cha kwanza, identify problems in your life, in your family and in your society that need change.
The first thing.
That's number one.
Tafuta problème mu community maisha yako zinahitaji changement.
Agent of change kama tulivyosema ni mtu ambaye anatatua tatizo.
The agent of change is somebody who's able to discern problems.
Sasa kaa chini ufanye tathmini, ni tatizo gani ambalo unahisi kwenye familia lenu linahitaji kubadilishwa.
You need to take down and take some moment and sit down and what kind of problems I need to change or familiar problems that I have that I need to change.
Inawezekana tatizo la familia yenu ni umaskini, hakuna hata tajiri hata mmoja.
It is that it could be possible that in all your family there's not one rich person that's a problem.
Inawezekana katika familia nzima hakuna aliyesoma.
It is possible that in your whole family there's no one person who has gone in education.
Inawezekana familia nzima hakuna hata mtumishi wa Mungu mmoja mkubwa hivi.
It is that in your entire family there's no one minister of God who's big.
Inawezekana mulizaliwa bafie ba mingi, hakuna hata mmoja mwenye anaolewa na anatulia Mungu nyumba.
It could be that in all your families there's many girls, but not one is married and is settled in the house.
There is a problem there.
There's a problem. Kuko problem pale.
There is a problem there.
Hiyo ni problem.
Kama unaona familia nzima hakuna kinachoendelea,
If you see your entire family, there's nothing going on.
umezaa watoto 7
You have given birth to 7 kids.
au watoto 7 wanapomaliza tu high school wote wanaishia.
And all these kids, when they finish high school, they are done.
There is a problem there.
Hiyo ni problem.
Swali ni hii, kama unataka kuwa agent of change,
The question is, if you want to be the agent of change,
kaa chini ufanye tathmini ya hizi hali kwenye familia yenu
you need to sit down and decipher and look at what problems my family have.
and decide I will be the first one
Na ujifanye mimi ndo kwa kwanza kushanje kitu maisha yetu.
to change some of the things. Ndio kitu ambacho Nehemia alifanya.
That's the thing that Nehemiah did.
Nehemia aliposikia kwamba kuta za Yerusalemu zimeharibika,
When he heard the walls of Jerusalem were falling down,
hakuanza kutafuta nani ataenda kuzijenga.
he didn't go and search saying, who's going to rebuild these walls?
Alichukua hatua ya mimi nitaenda kuwa wa kwanza kuzijenga.
He took authority and initiation that I'm going to be the first person to change it or build it.
So an agent of change is someone who identifies the issue that need to be changed.
Na agent wa changement ni mtu mwenye anapata probleme za community zinahitajiwa mu changement.
And then number two, decide and desire to be the one who will cause the change that is needed in your life.
And the second thing, ya pili
Desire and decide to be the one to go and make that change.
ni penda chagua kukuwa mtu mwenye atafanya ile changement.
Kwa sababu hakuna mabadiliko itakayotokea bila mtu mmoja kusababisha yatokee.
There's no change that will happen without one person being initiative and saying, I'm going to make the change.
Every change that you see happening in any area,
Kila changement yenyewe unaiona mu ma community.
any success that you see in any family,
Ma stories zenye ziko za mzuri ma familia.
it was caused by someone.
Ni kwa juu ya mtu mwenye alipenda changement.
Mafanikio yoyote unayoiona kwenye familia yoyote
The kind of success you see in other families, they come from one person.
yalisababishwa na mtu mmoja. Mambo yote Mazuri ambayo unaona yanatokea katika haya maisha
The good things that you see coming from life, they were caused by one person.
yanasababishwa na mtu mmoja. Swali ni hili, ushabadilisha situation gani mu maisha ya familia yako,
The question is, what kind of situation have you changed within your family, in your society?
mu society yako? Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Kitu cha pili, nilisema lazima uamue, mimi ndo nitakuwa wa kwanza
The second thing, I said you need to make a decision that I'm going to be the first.
to go and change what need change.
Kuchanger vitu vinahitajiwa kuchangement.
Na unapoamua kwenda kuwa wa kwanza kufanya hicho kitu, weka Mungu mbele.
When you make the decision to be the first to make a change, put God in front.
Amen.
Amen.
Kitu cha tatu, how can I be an agent of change?
The third thing. Natakuwa aje agent wa changement?
Nilishaongea vitu viwili.
I've already said two things.
Kitu cha kwanza nilisema ukitaka kuwa agent of change,
The first thing I said, they need to, if you want to be the agent of change,
tambua kwanza vitu ambavyo vinahitaji mabadiliko.
you need to understand why things need changing.
Kitu cha tatu, wewe no, nilisema kitu cha pili, wewe uwe wa kwanza kuamua kwenda kukitatua.
The third thing. The second thing is you need to be the person who makes a change and who wants to be the changer.
Kitu cha tatu sasa, I like this one.
The third thing, napenda hii.
Have dreams that will cause change.
Unapaswa kuwa na mafikiria wala kuwa na visions, ndoto za zina cause change ma.
Have a vision that will cause change.
Unapaswa kuwa na vision yenyewe inapaswa kuwa inahitaji changement.
Let me say this.
Let me fafuka niseme hiki.
How far you go in this life depends on the quality of the vision that you have.
Kwenye utaenda maisha ni kwa juu gisi gani vision yako iko maisha.
The quality of life that everyone enjoys depends on the quality of the vision the person is carrying.
Gisi maisha yako gisi iko na gisi maisha utaenjoy ni kwa juu ma vision yenye uko nayo maisha yako.
I repeat what I just said in Swahili.
I'm going to repeat what I said in Swahili.
Aina ya maisha mtu yeyote ataishi hapa duniani
The kind of life the person will live here on earth
inategemea aina ya maono ambayo unaibeba kama mwanadamu.
is depending on what the vision is, the vision that you carry.
Maono mazuri yanasababishaka maisha mazuri,
Good visions carry good lives.
na maono mabaya yanasababishaka maisha mabaya.
And good bad visions also carry bad lives.
Mtu anayewaza vitu vikubwa na kuwaka anavutia vitu vikubwa,
The person who dreams and thinks of big things come and receive big things.
na mtu anayewaza vitu vidogo vidogo anakuwaka anavutia vitu vidogo vidogo.
And the person who dreams and visions small things are what they're going to receive are small.
Ndugu yangu, hakuna atakaye kupiga viboko ukiwa unawaza vitu vikubwa.
There's nobody who's going to curse you because you're dreaming too big.
So dream big.
I want to tell you, Dr. Kabambi.
Dream big.
Dr. Kabambi.
Amen.
Amen.
Agent of change are people who dreams big.
Batu bakofa changement, batu bakuwa na maono wala wanakuwa na ndoto za kabambi.
And what is a vision?
Nini ndio vision?
The thing that you want to become tomorrow.
Ni kitu kile unapenda kukua ya kesho.
What is a vision?
Vision ni nini?
The big dream that you always wanted to be in life.
Hiyo ndoto kabambi yenyewe unapenda kukua maisha.
Maono ni nini?
What is a vision?
Ni kutamani kuwa vitu vikubwa kesho.
Is to want to be big things and big people in life.
Ndugu zangu, katika haya maisha Mungu aweza akakupa kitu ambacho wewe mwenyewe utamani kuwa nacho.
My relative, I want to tell you, God will not give you something that you don't even want to have.
Chochote unachotaka kuwa lazima kianzie katika ulimwengu wako wa kuwaza.
Whatever that you want, you have to, it starts spiritually, it starts in your thinking, your thoughts.
Maana Biblia inasema anavyowaza mtu kwenye moyo wake ndivyo alivyo.
Because the Bible says the way a person thinks is how their heart is.
The question is, what do you have in your heart?
Question ni, uko na nini mroho yako?
Because what you have in your heart equals what you have in physical reality.
Kwa juu kinye uko nacho mroho yako ndio kinye utakuwa nayo maisha.
Agent of change
Ni mtu anakufa changement.
are those who dream big
Ni mtu anakuwa na ndoto za kabambi.
and decide to take action.
Na mtu ana make a decision atakuwa mtu wa maana.
Alafu muzisi wa Kongomani, kuna watu ambao wanawaza nimeshakuwa mzee, hakuna kitu naweza nikafanya.
And as Congolese, there's people who are like, I'm already old, there's nothing I can do.
Kitabu cha Joeli sura ya pili mstari wa 28.
In the Bible, it tells us,
Joel chapter 2 verse 28. Kitabu cha Joeli sura ya pili mstari wa 28.
John tells us, John tells us, the Bible says, this is Jesus who was speaking.
Biblia inasema hivi. Huyu ni Mungu alikuwa anaongea. Siku hiyo nitamiminia roho yangu,
That day that I'm going to be overflowing,
na watoto wenu wa kike na wa kiume wataota ndoto.
and in your kids who are boys and girls, we're going to dream.
Vijana nitawapa maono,
And youth, I'm going to give you guys visions.
na wazee nitawarudishia ndoto zao.
And the elders, I'm going to return your vision back to you.
Kwa nini Mungu anawapa vijana maono na wazee anawapa ndoto?
Why did Jesus give the visions to the youth and the dreams to the old people?
Maono ni ile mipango ya maisha,
Because visions are the plans for life.
na Mungu anawapa vijana maono
And God gives youth visions because they still have strength.
kwa sababu bado wana nguvu, wana muda, Wanaweza wakafanyia kazi hii mipango
They still have They have time to make time for that plan that they have.
na wakaikamilisha.
And they can make it into life.
Kwa nini Mungu anawapa wazee ndoto?
Why would God give the elders dreams?
Hawa ni watu ambao walikuwa na ndoto za kuwa vitu fulani katika maisha,
Because these are people that have dreams to become something in life.
lakini inawezekana kwa sababu ya mahali fulani zilizojitokeza hawakufanikiwa.
But because of the circumstances or situations that happened, they did not get there.
Mungu sasa anategemea hawa wazee waziambie watoto wao na wajukuu wao.
So God is hoping that you tell your visions and your dreams to your kids and your grandkids.
Inawezekana we ndoto ulizokuwa nazo miaka imeshaenda,
It is possible that the dreams that you had, times have passed.
usife na hizo ndoto, ambia watoto wako au wajukuu zako hizo ndoto.
Do not die with those dreams. You need to tell your kids and your grandkids.
Unaona, mimi wakati mke wangu alizaa garso,
When my wife gave birth to a boy,
yaani kati ya vitu ambavyo vimenipa furaha katika hii dunia
in every single thing that's given me joy is my wife giving birth to a guy, a son.
ni mke wangu kuzaa garso. Unajua kwa nini?
Why?
Sisemi kwamba watoto wa kike sio wazuri,
I'm not saying that kids who are girls are not good.
lakini mtoto wangu nitamtrain kwa komando.
But my son, I'm going to train him to be a commander.
Pale kwenye niliishia, yeye ataanzia pale.
Where I stop, that's where he's going to start.
Nisipokuwa president wa Kongo,
If I'm not the president of Congo, you guys write this down.
mwandike leo, mtoto wangu lazima aachieve hiyo dream,
My son is going to be the president of Congo.
na hakuna shetani atazuia hiyo isitokee,
And there's not going to be any devil that's going to get in the way of that.
kwa sababu ndo esprit nilibebaka.
Because that is the spirit that I carry.
Mungu aliyenifanya kuwa daktari kutoka kuzero hawezi akashindwa kufanya mtu yeyote kitu chochote.
The God who made me a doctor is not going to be impossible to make my son into a president.
Sema amen. Vijana, kama kuna kitu kitakubadilisha,
If there's anything that can change you, you need to have big visions.
uwe na maono makubwa. Amen.
Amen.
Sema amina.
Say amen.
Zaburi 108 mstari wa 13.
If you read Psalms 108, 13,
Biblia inasema pamoja na Mungu tutatenda makuu.
the Bible says with God everything is possible.
As long as wewe ni mtoto wa Mungu
As long as you're a child of God and you put Jesus in your vision,
na unaweka Mungu mu maono yako, hakuna shetani inaweza ikazuia usiwe hivyo vitu.
there's no devil that will get in the way of you getting into your vision.
Kitu cha nne, ninapomalizia,
That's the fourth thing I want to end off.
unataka kuwa agent of change.
You want to be agent of change.
Kumbuka cha tatu nilisema uwe na madreams, si ndio?
Remember, the third thing is that you have to have dreams.
Kitu cha nne, napenda ya unataka kuwa agent of change,
The fourth thing, I love this one. You want to be agent of change.
do things in an excellent way.
Fanya vitu vizuri.
Fanya vitu kwa ubora.
Do things in a way that is excellent.
Do things in an integrity way.
Fanya vitu vya ukweli.
Amen.
Amen.
With diligence.
Na kuvifanyia na moyo.
Narudia kwa Kiswahili.
I'm going to repeat in Swahili.
Unataka kuwa agent of change,
If you want to be the agent of change,
fanya vitu kwa ubora zaidi,
you need to do things in excellency and with heart and strength and with a lot of diligence.
kwa nguvu zaidi na kwa bidii zaidi. Ndugu zangu, hakuna kwenye utaenda kama hauna roho ya kuchapa kazi kwa bidii.
My relative, I want to tell you something. You will go nowhere if you don't have a hard-working personality.
Sijui wangapi wenu mmeona utofauti wa sisi watu weusi Afrika na wazungu hapa.
I want you guys to realize something.
Wazungu ni wachapakazi.
That people, the difference between white people here and the black people is here, they work really hard.
Wazungu ni wachapakazi.
White people work hard.
Kufanya kazi kwa bidii,
When you do work diligently, with excellency,
kwa ubora. Biblia inasema hivi.
the Bible says,
Methali 22 mstari wa 29.
if you read Proverbs 22, 29,
Proverbs 22:29. Oneni mtu mwenye bidii katika kazi zake,
it is better for you to be very diligent in your work.
hatakaa na watu wa chini chini,
They will not sit with people who are below.
atakaa tu na watu wa juu.
They will sit with people who are higher.
Kitu kinachotofautisha mtu sehemu yoyote ni kufanya kazi kwa ubora na kwa bidii zaidi.
The thing that differentiates people anywhere is how diligently and how hardworking you are.
Vijana, kuwa agent of change inahitaji uwe mchapakazi sana.
My youth, to be the agent of change, you need to be hardworking.
Nyinyi ambao mnatumika kwenye makampani ya watu, naomba nipate
You who work on other people's company, I want you guys to listen.
Wakati wowote mabosi wanataka kupunguza watu wafanyakazi,
Anytime a boss needs to reduce the workforce, the first thing they look at,
kitu cha kwanza ambacho wanaangalia, nani anakuwaka anachelewa chelewa kufika kazini,
they see who is always late at work,
nani anapendaka kubebana bebana na mabosi kazini,
who's always here arguing with the bosses,
nani akwaki nafata na nilima orientation ya mabosi.
who's here who does not follow orientations.
Kwa hiyo pale unapofanya kazi, kama wewe wakikutumu na kuwaka na kuna
When you were doing work, if they send you somewhere and you're like,
Wakikwambia uko nafanya kazi sehemu kwa kuosha masahani,
You're doing work to wash the dishes.
lakini kila wakati bosi wako akikuja kuangalia vimafuta mafuta vitakuwa viko chini.
But when your boss comes, looks at it, there's oil here, there's oil, there's nasty stuff.
Yaani haufanyaki kazi kwa ubora.
You don't do the job you're supposed to do. You don't do it with diligence and excellency.
Wakati wanataka kupunguza wafanyakazi, jina yako ndio watakuanzia hapo.
So when they come to reduce the workforce or employees, your name is going to be first.
Sikia wengine wanasema no, hata kwamba tunapunguza watu.
And some people even say, no, no, even if we reduce people,
Huyu hatuwezi tukampata wa hivi.
this person, we're not going to find another person like this.
Ubora na bidii kazini.
With diligence and excellency at work.
Wakati wowote unaweka bidii na ubora katika kazi zako, mkono wa Mungu utakuwa na wewe katika hiyo kazi.
Any single time you put diligence and hard working in your work, the hand of God will be with you in your work.
Agent of change ni wale watu wanao wakipata kakazi
The agent of change is somebody who gets a work.
wanakakamata na mikono miwili.
When they get work, they hold it with two hands. You don't play with your job.
Hauchezei kazi. Baraka za Mungu zinaambatana na kazi za mikono yetu.
The blessing of God is also goes along according to the work of our hands.
Ngoja niseme hivi kwanza, pesa haziji kwa kuomba na kufunga.
I want to say
Mfuate hivi.
that money does not come from praying and fasting.
Pesa haziji kwa kufunga na kuomba.
That money does not multiply or come by praying and fasting.
Pesa zinakuja kwa kuchapa kazi.
Money comes from work.
Kama unataka pesa, wewe uchape kazi.
If you want money, you need to go to work.
Pesa haziji kwa rabakadaba, you are joking, you are joking, you are hypocrite.
Work does not come from Rabbi that you are joking yourself. Unajichezea.
Tatizo tuliona kwenye ulokole, tunawaza kila kitu kinafanya rakadababa, baba baba.
The kind of things we have spiritually, every single time is I want you to shut your mouth and go to work.
Shut up my friend, go work. Wewe utumike.
You have to go to work.
Pesa zinakuja kwa kutumika.
Because the work comes from working.
Pesa zinakuja kwa kuchapa kazi.
Because the money comes from working.
Umeshaona barabara ambazo wanajenga hapa Marekani kwa kuomba Baba katika jina la Yesu?
Have you seen the roads that have been created here from working? In the name of Jesus Christ, the work is done.
Wanajenga mabarabara kwa kwenda kutumika.
The roads are being built because of the work that is done.
Sisemi maombi sio ya muhimu.
I'm not saying the work, prayer is not good.
Kuna nafasi ya maombi na kuna nafasi ya kwenda kuchapa kazi.
There is time for prayers. And there's time for you to go and clock in.
Mtu aliyebarikiwa aseme amen.
And if you're blessed, say amen.
Kitu cha tano, wangapi wamebarikiwa?
The fifth thing. How many people have been blessed?
Nafikiri hata nikiishia hapa niisha hubiri.
Even if I stay here, I've already preached.
Ili tuwe na ni wapi kingine cha mwisho?
And amen.
Sema amen. Kuna sehemu nyingine naenda kuhubiri ndani ya dakika 30.
I have to go somewhere here in 30 minutes. I have to go preach.
Yes, so ngoja niache namalizia hapa.
So I'm going to finish here.
Message yetu, nawezaje kuwa wakala wa mabadiliko?
The message is, how can you be an agent of change?
Tumeshaongelea vitu vinne.
We've already talked about four things.
Cha nne ilikuwa ni ufanye vitu kwa ubora na kwa bidii zaidi.
The fourth thing is that you have to do things diligently and excellence.
Kitu cha tano, tafuta amani na watu wote, kwa sababu Mungu anatumikisha watu katika harakati za maisha.
The fifth thing, you need to seek peace with every single person who's around you.
Kama utakuwa agent of change, uwe na mahusiano mazuri na watu wote ambao Mungu anakuletea.
If you're going to be an agent of change, you need to have good relationships with every single person God brings in your life.
Waebrania 12:14,
If you read Hebrews 12:14,
Biblia inasema tafuteni amani na watu wote
the Bible says, look for peace with every single person.
na utakatifu, hakuna atakayemwona Bwana bila kuwa nao.
And the Holy Spirit, and you're going to see him.
Jana niliwaambia hivi ndugu zangu,
Yesterday I told you guys,
wapi utaenda katika maisha inategemea aina ya watu unaozungukwa nao.
where are you going to go in life? It depends on the kind of people you surround yourself with.
Na hapa nataka nimalizie na historia ya Yusufu. Mfuate hapa.
And here I want to end with the story of Joseph. You guys please follow.
Murikodi huu mfano.
Please record this example.
Mumaisha ndugu zangu, jifunze kutunza mahusiano mazuri na watu ambao Mungu anakuletea.
In life, my relative, you need to learn how to nurture the relationship that God gives you.
Maana kila unachotaka kuwa utahitaji watu.
Because every single thing you want to be, you're going to need a community behind you.
Kila kitu unachotaka kufanikisha katika maisha utahitaji watu.
Every single thing you need to achieve in this life, you're going to need people.
Sasa ili watu wawe wanakusaidia,
If people want to help you, if people want to help you, you need to be at peace with them.
jifunze kuwa na amani nao.
You need to teach yourself how to be at peace with people.
Namalizia na mfano wa Yusufu wakati iko gerezani.
I want to end off when Joseph was in the jail.
Mfuate mfano.
Guys, please follow.
Yusufu alitupwa gerezani.
Joseph was thrown into slavery,
Kule gerezani akakutana na watu wawili
and he went and met two people, and he went to be friends with them.
na akawa rafiki zao. Hao majamaa wawili walikuwa wanatumika serikalini.
Those two guys, they were working in the security and the government.
Tena hawakuwa tu wanatumika sehemu yoyote, walikuwa wanatumika ku presidency ya Egypt.
And they were not just working at any place or any department of security. They were working with the president.
Yusufu akawa karibu na mabwana.
And Joseph came close with those people.
Hao mabwana walilota ndoto mule mu prison,
And these people dreamt a dream in a prison.
na Yusufu akawasaidia kuinterpret zile dream.
And Joseph was able to interpret this dream for them.
Biblia inasema aliwasaidia.
The Bible said he helped them.
Alikuwa na amani nao.
And he had peace with them.
Wakati ule bwana mmoja anatoka,
When that one guy got out,
maana mukutafsiri ndoto ya mmoja alisema hivi, wewe batakutoa muprison utarudia mukazi yako.
because to interpret somebody, because he interpreted his dream and said that you're going to get out of prison and you're going to go back to your job.
Na Yusufu akamwambia, "Eh bwana, ukitoka unikumbuke,
And Joseph said, hey, if you get out, please remember me.
usinisahau."
Do not forget me.
Muone gisi watu biko.
And just look at how people are.
Huyu bwana alitoka muprison na akamsahau Yusufu.
This person got out of prison and he forgot Joseph. Hallelujah.
Wakati sasa Potifa, no, Farao anaota ndoto ingine.
That time that Potiphar, Pharaoh, when he had another dream,
Sasa hakuna mtu wa kutafsiri ile ndoto.
there was no anybody to decipher this dream.
Ule bwana akakumbuka,
This guy said,
muprison kuna kijana aliwezaka kuinterpret dream yake.
in prison, there was somebody, there was a guy that I remember that was able to interpret my dream.
Unaona, kipaji kitafanya watu wakukumbuke.
You see, your talent will make people remember you.
Pamoja na kwamba alimsahau miaka 2,
He forgot him for 2 years.
kwa sababu ya kipaji chake akamkumbuka.
But because of the talent, he remembered him.
Inamaanisha pia mtu anaweza sikusaidia leo,
It means that somebody might not be able to help you today.
usimutoe mu maisha yako.
Do not take them out of your life.
Don't cut people off because they didn't help you now.
Usiwatoe maisha yako kwa ajili ya kukusaidia saa hii.
They might not help you now,
Abatazima kukusaidia saa hii.
but after 2 years they will remember you.
Lakini miaka miwili watakukumbuka.
Nani amepata message?
Who got the message?
Nani amepata message pale?
Who's gotten the message?
Sometimes kuna wakati tunahitaji mtu fulani atusaidie,
Sometimes we need somebody to help us.
lakini huyu mtu aka ni kama vile hauko.
But this person, I'm out. It's like you're not there.
Usiwe nafuta watu mu maisha yako haraka.
Do not erase people in your life super easily.
Huyu bwana ambaye alimsahau Yusufu
This guy, he forgot Joseph.
ndo aliyemuintroduce kwa rais.
And that's the person who introduced him to the president.
Unawaza Yusufu angekuwa anaishi nao kwa fujo fujo mule mugereza,
Do you think that if Joseph was, when they was having problem with them, they would introduce him?
Yusufu asingekuwa na amani nao mule mugereza. Je, angemuintroduire kwa Farao?
If Joseph had problems with them, do you think the guy would introduce him to the Pharaoh?
Akamwambia rais, kuna kijana ambaye najua
He said to the king, there's a man that I know, there's a guy that I know that is in the prison.
yuko gerezani. Vijana,
My youth.
kuko introduction you need from someone.
There's an introduction that you need from somebody.
There is a link of job that you are looking for, someone has it.
Kuko kazi kama unaipenda lakini mtu yuko nayo.
Vijana, unahitaji mtu fulani akuintroduce kwa mtu fulani ili uwe mtu fulani.
You need somebody else to introduce you into that job so you can be somebody.
Hold on. Let me say it so they can hear it.
I want.
Let me put it in English. Guys, you need someone to introduce you to someone to be someone. Naiongea kwa Kiswahili. Unahitaji mtu mmoja akutambulishe kwa mtu fulani ili uwe mtu fulani.
Amen.
Nirudilie tena.
Shall I repeat it?
Unahitaji mtu fulani akutambulishe kwa mtu fulani ili uwe mtu fulani.
Amen.
Ndio kilichotokea kwa Yusufu.
That's what happened to Joseph.
Yusufu alihitaji mtu mwenye atamtambulisha kwa mtu fulani ili awe mtu fulani.
Joseph needed somebody to introduce him to someone so that he can be someone.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Nani alipokea kitu?
That's who has received
Agent of change ni watu wanaojua kutunza mahusiano na watu
the agent of change. Is somebody who knows how to nurture the relationship with other people.
ili hawa watu wakiwa na fursa za maisha,
So if these people have a force in life,
they will introduce you where you are supposed to be introduced.
watakuintroduce kwenye unapaswa kukua.
Namalizia na kitu cha sita.
I want to end here with the sixth thing.
Agent of change anatakiwa kufanya nini?
The agent of change, what they need to do.
Amen.
Amen.
I like this one. You
Napenda hii sana.
disengage in toxic behavior and disassociate with toxic people.
Unapaswa kujitoa kufasi zinazokuwa probleme.
Ngoja nikusaidie mkiswahili. Agent of change ni mtu mwenye anajiondoa mutabia za mubaya mubaya na anajidisconnect na watu wa tabia za mubaya mubaya. Sema amen.
Amen.
Iseme Kiswahili yako. Ndio yenyewe watasikia. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Mtu mwenye atasababisha mabadiliko katika familia, katika jamii, katika taifa
The person who's going to cause changes in families, in communities,
ni mtu mwenye iko makini sana na tabia yake.
is somebody who's very careful with their habits, Your behavior.
Hawezi ukajihusisha na vitu ambavyo vitakuua mapema.
You cannot associate yourself with things that are going to kill you early.
Kuna vitu ambavyo unaviona kama ni starehe leo,
There are some things you think that are in style,
lakini vitaua hatima yako, utafika kwenye unatakiwa kuwa.
but they're going to kill what you have in your vision. You're not going to get there.
Ngoja niwaambie kitu kimoja hapa vijana.
Let me tell you one thing, my youth.
Vitu vinavyoua mtu haraka,
The things that kill somebody early,
vitu ambavyo vinafanya mtu asifanikiwe sana.
the things that make somebody not be successful.
Kitu cha kwanza, pombe.
The first thing, alcohol.
Unaona, ukiwa unakunywa pombe, pombe mara nyingi inafanya mtu kupoteza focus wakati umelewa.
When you drink alcohol, alcohol often makes you drunk and you cannot have focus.
Wakati wowote ukiwa umelewa, hauna muda wa kuwaza maendeleo yako.
Well, every single time you're drunk, you cannot think of the things of the future that you will need tomorrow.
Kwa sababu wakati ule umelewa, wewe unaona vitu vyote viko sawa.
Because the time that you're drunk, you see everything is all is this.
Ndio maana watu wengi wakishalewa, unaona tu anacheka cheka ovyo tu.
That's why many people, when they're drunk, you see, they're just laughing stupidly.
Ajua hata unacheka nini?
They're just laughing stupidly. They don't even know why they're laughing.
Kitu cha pili, pombe zinaharibisha rein,
The second thing, the alcohol ruins your liver, your kidneys.
your kidneys. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kuja kuwa agent of change ni mtu ambaye analinda maisha yake ili uishi maisha marefu.
The person who's going to be an agent of change, they need somebody who protects their life so you can live a long life.
Kitu cha pili kinachoua vijana walio wengi,
The second thing that kills a lot of youth,
kutokuwa na control ya sex.
when you don't have any control over your sexual desire or sexual life.
Ngoja niwaambie, mwanaume yeyote asiyekuwa na maîtrise kwa wanawake aweze akafanikiwa katika maisha.
Let me tell you something. A man who does not have control over his sexual desire, he will not go anywhere.
Haijalishi utakuwa na pesa ngapi, utakufa mapema na pesa zako hazitasaidia mtu.
It does not matter how much money you have. You're going to die early. And your money will not go anywhere or help anybody.
Alama ya kujua mwanaume atakaenda mbele.
The thing that makes a man who is visionary, I want to tell you something.
Vijana, ngoja niwaambie, maisha yako na siri zake.
The life has its secrets.
Mwanaume ambaye hana uwezo wa kucontrol sex yake,
A man who cannot control his sexual life or sexual desires, it is very bad and very hard for you to live a long life.
ni vigumu sana kuishi maisha marefu. Zambi, kitu kibaya sana kinachouisha wanaume wengi,
The first thing that kills many men,
kutokucontrol sex.
when you're not able to control your sexual desires, my youth, I'm telling you,
Vijana mfuate nayo hii. Unaona, mimi nashukuru Mungu wakati niko naongea na nyie vijana.
and I'm grateful to God when I'm talking to you guys.
Mimi nilioa na 35,
When I got married at 33, 35, sorry.
35. Maana yake niliishi maisha ya usingle grave.
So I lived the single life to the maximum.
Mpaka wakaanza kuniita president wa basiliba.
They were calling me the president of single people.
Wewe walikupaka jina wewe.
Wait, have they given you a name?
Mimi nilikuwa deja na titre ya ba chef wa basiliba.
See, I was already like a president of the single community.
The head of singles.
The headness of singles.
The master of singles.
Mimi nilikuwa master of a single.
Sasa kinachowaua
But the thing is killing you.
kunywa vimadawa fulani fulani vya kuongeza nguvu.
To drink kind of medicines to make you sexually more strong.
Ndo vitu viko vinaua vijana walio wengi, ma energy drinks.
That's the things that are killing many people. You guys are drinking energy drinks.
Lazima tuwasaidie vijana.
We need to help you guys.
Mimi nashukuru Mungu katika maisha yangu ya bujeni
Yes, I need to thank God. Then all my life, in my youthful life, that I left and I ran away from this kind of stupidness.
niliepuka michezo ya vile. Hautaona madhara yake mwi age ya 35 kaka.
You will not see the consequences in these ages.
When you start hitting 50,
I guess unapita 50.
ma effect ya mabitu madawa yote kuna kunywa kunywa ndio vitaanza kumanifest.
The effects and consequences are going to start showing up in your life.
Wadada, take it easy on your man.
My sisters, please take it easy on your men.
Amen.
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 Kwa hiyo kama unataka kuwa agent of change, jiondoe mu mahusiano yote ambayo inakuvuruga akili.
Therefore, if you want to be an agent of change, remove yourself in association from anything that ruins your mind.
Kuna wadada ambao wako too demanding
There's some sisters who are too demanding.
mpaka unachanganyikiwa akili.
You yourself, you're going to go crazy.
Dada yeyote mwenye uko na kuomba vitu vyenye una capacity ya kumpa, achana na huyo dada, sio mzuri.
Any single sister is asking you for something that's out of your capacity, leave them.
Eske wewe ndio ushakuwa baba yake?
You are you their father?
Eske kupendana naye imekuwa dhambi?
Is loving them a sin?
Oh, nipe iPhone 17.
Oh, give me iPhone 17.
Kama hutanipa iPhone 17 mimi sipendi.
If you're not going to give me iPhone 17, me and you will please go your separate ways.
Ndugu yangu uende, sitakupa hayo.
Sure?
The best interpreter. Bakaka mnasikia?
My sisters, you guys hear this?
Hakuna kupana ma iPhone 17 nyie.
Do not give out iPhone 17.
Sema amen. Wangapi mbarikiwe?
How many people have been blessed?
Nafikiri kwa leo tuishie hapa ili tuendelee baadaye. Sema amina.
Amen.
Kitu cha mwisho
The last thing.
ndio cha saba,
This is the seventh thing.
uwe baraka kwa watu wengine, uwe baraka kwa wazazi wako.
Be a blessing to other people. You need to be a blessing to your parents.
Narudia ndio kusema Mungu atakusababisha uwe wakala wa mabadiliko only if you have been a blessing to other people.
Do you guys understand what I'm saying? God will allow you to be an agent of change only if you've been a blessing to other people.
Naomba mfuate ndugu zangu walio wengi hapa, hamjui kusaidia watu wengine zaidi ya watu wenu wa familia.
I need you guys to follow, please. You guys do not know how to help other people outside of your family.
Kuna watu wako hapa kule Afrika, haujawahi tumiaka mtu pesa ambayo sio wa damu yako.
There's people here that in Africa, you've never sent money to Africa to somebody who's not your blood.
Ngoja niwape.